Hatimaye Vanessa Mdee amethibitisha taarifa zilizokuwa zimeenea kwa siku kadhaa zilizopita kwamba mdogo wake Mimi Mars alipata ajali ya gari. Hivi karibuni kumekuwepo na taarifa zingine tena kwamba amezidiwa, yupo ICU na hali yake ni mbaya na vitu kama hivyo. Kutokana na hilo basi, Vanessa ameamua kuelezea hali inavyoendelea. Lakini story ni kwamba Mimi Mars alipata ajali siku kama 4-5 zilizopita, mbaya kabisa, na inasemekana alikuwa anatoka Arusha na hivyo akapata ajali ya gari, akawa amelazwa katika wodi ya ugonjwa mahututi, kwamba alikuwa amezidiwa sana. Lakini kwa mujibu wa taarifa hii hapa ya Vanessa ambayo ameitoa jioni ya Jumatatu hii ni kwamba Mimi Mars anaendelea vizuri, lakini pia ameomba faragha ya familia. Our family appreciates the well wishes. Please respect our privacy as Mimi Mars heals. Kwamba familia inashukuru pole na vile vile salamu na maombi mazuri kutoka kwa mashabiki, lakini wanawaomba sasa waheshimu faragha wakati huo Mimi Mars akiendelea kupona. Tunaendelea kuwashukuru kwa upendo wenu. Mimi Mars anaendelea vizuri, tunamshukuru sana Mungu. Heri ya mwaka mpya. Nikukumbushe kidogo, familia ya Mdee ipo katika kwa wakati mgumu pia. Timing inaendana vile vile na kifo cha kaka yao ambaye alikuwa anaitwa Adam, ambaye alifariki dunia Januari 3 mwaka 2022. Ni timing zile zile, kwa sababu hii taarifa Vanessa ameongea ya kwamba mdogo wake Mimi Mars anaendelea vizuri baada ya kupata ajali, amesema tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024, lakini kifo cha kaka yao Adam kilitokea Januari 3 mwaka 2022. Kwa hiyo Januari imekuwa ni wakati au mwisho wa mwaka na kuingia mwanzoni kabisa, tarehe za mwanzo za mwezi Januari ni siku mbaya sana katika familia yao. Ndio maana unaona kama hivyo anaomba privacy, kwa sababu kuuguza tunajua gharama, stress na vitu kama hivyo. Pole sana kwa familia ya Mdee.
Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.